Mja vyovyote ulivyokuwa navyo, tambua katika dhiki na katika matatizo, hakuna katika sisi hapa sote isipokuwa mja yoyote ana mitihani yake aliyokuwa nayo. Kuna wengine ana matatizo kwenye familia yake, matatizo na mke wake, mwingine hana watoto, mwingine hana kazi, mwingine hana hichi. Kila mmoja anazungukwa na stresi za kimaisha, kwa sababu ndio sunnatul haya, ndio suna ya maisha. Na ndio maana wakasema usitamani hata siku moja maisha ya mwenzio, hujui Mwenyezi Mungu amempa mtihani sehemu gani. Kila mmoja ana mtihani wake, lakini ambaye anaweza kuondoa mitihani hiyo hakuna mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali yoyote uliokuwa nayo, mitihani yoyote na dhiki yoyote uliokuwa nayo, Allah peke yake ndiyo mwenye uwezo wa kuiondoa. Amma yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard ailahum ma'a Allah. Hakuna yeyote anayeweza kukuondolea matatizo na dhiki na misanga na mikasa uliokuwa nayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabib, daktari, unapomwendea na maradhi uliokuwa nayo, yeye kazi yake ni kutibu, lakini mwenye kuleta shifaa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, yeye peke yake Allah ndiyo analeta ponya. Daktari atahangaika, atatibu, atafanya hivi, lakini ikiwa Allah hajaidhinisha shifaa yake kwako wewe, utakwenda popote utapokwenda, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka atapoandika lake. Na yeye Allah shifaa yake na ponya yake na kuondoa kwake, anataka mja wake amuone akinong'ona na yeye, ukamlilia, ukamuomba dua kwa dhiki yoyote ile. Nabii Ayubu miaka 18 anahangaika katika dhiki na shida, lakini nani aliweza kumuondolea mambo yale? Ni Allah peke yake. Allah ndiyo mwenyeweza kukuondolea shida ulizokuwa nazo, na huenda ukacheleweshewa jambo kutokamana na sababu mwenyewe Allah alizozipanga, na isiwe kucheleweshewa jambo lile unalomuomba Allah isiwe ikakupelekea katika kukata tamaa. Fallahu qad dhamina laka alijaba fima yakhtaruhu lak la fima takhtaruhu linafsik wa fil waqti alladhi yurid la fil waqti alladhi turid. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo anayekupa kile unachokitaka, lakini katika kile anachokuchagulia yeye, sio unachokichagulia nafsi yako, na katika wakati anaotaka yeye na sio katika wakati unaotaka wewe. Sasa isikupelekee kucheleweshewa lile unalolitaka kukupelekea kukata tamaa, bali unatakiwa ugonge mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vyovyote wanavyosema wenyewe, yoyote mwenye kugonga anakaribia kufunguliwa.